Kwamba kwa sasa hapa panafaa kuishi.
Halmashauri yetu. Mkurugenzi pamoja na watumishi wake wao watakuwa ni mashuhuda kwenye hilo.
Mwanzo ilikuwa ni ngumu, tulikuwa tunapata maji kilomita nyingi kule, tena si ni kwa kichwa na kusukuma pipa.
Mheshimiwa Rais ametenga fedha za 10% za kuwasaidia kina mama, kuwasaidia vijana, kuwasaidia na watu wenye mahitaji maalum.
Mama anasukuma pipa mpaka anafika nyumbani, kiuno hakipo tena.
Ndugu zangu, huu ndio upendo wa Mheshimiwa Rais Daktari Samia, na ndio maana leo hii anaendelea kukimbiza Mwenge wa Uhuru kwa kuwaonesha wananchi kwamba yale matumaini aliyotaraji Mwalimu Julius Kambarage Nyerere bado anaendelea
Lakini tunamshukuru Daktari Samia aliyekumbuka Wanamungushi akatuletea hii miundombinu ya maji. Ni kweli kwa sasa tunaoga mara tatu kwa siku.
Jina naitwa Veila Boaz Mole, natokea mtaa Kibaoni, mkazi wa hapa hapa.
inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini jambo jingine, niendelee kuwapongeza kwa kuendelea kukubali kupokea maendeleo makubwa ndani ya maeneo yenu, kwa sababu leo hii serikali imekuwa ikifanya mambo makubwa na mazuri ndani ya kata zetu, ndani ya vijiji zetu na ndani ya halmashauri yetu.
Mimi kama mwananchi wa hapa Kibaoni, tulikuwa tunafuata maji umbali mrefu. Kutoka maji hayo yalikuwa sio salama, maana ni maji yanayotiririka ya mfereji.
Lakini nyinyi wananchi mngelisema maendeleo haya hamyataki, kwa kweli serikali ingeshindwa kufanya maendeleo haya. Lakini nyinyi wananchi mlikubali maendeleo haya kuyapokea, na ndio maana leo hii kupitia Mwenge wa Uhuru tunaendelea kujionea maendeleo mbalimbali ambayo wananchi mmeletewa katika maeneo yenu.
Kwa hivyo tunashukuru kiongozi wetu Mama Samia kwa kutuletea maji haya ya RUWASA, maana yametupunguzia mwendo wa kwenda kuchukua maji umbali mrefu.
Ndugu zangu wananchi na ndugu viongozi, awali ya yote nami niendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha tena kufika katika maeneo haya tukiwa wazima wa afya. Lakini kipekee niendelee kuwashukuru nyinyi wananchi wa eneo hili la Mungushi kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mnaendelea kuifanya. Kwanza kuonesha uzalendo, pili kuonesha matumaini, tatu kuonesha upendo kwa viongozi wa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini jambo jingine niendelee kuwapongeza kwa kuendelea kukubali kupokea maendeleo makubwa ndani ya maeneo yenu, kwa sababu leo hii serikali imekuwa ikifanya mambo makubwa na mazuri ndani ya kata zetu, ndani ya vijiji zetu na ndani ya halmashauri yetu. Lakini nyinyi wananchi mngelisema maendeleo haya hamuyataki, kwa kweli serikali ingeshindwa kufanya maendeleo haya. Lakini nyinyi wananchi mlikubali maendeleo haya kuyapokea, na ndiyo maana leo hii kupitia Mwenge wa Uhuru tunaendelea kujionea maendeleo mbalimbali ambayo wananchi mmeletewa katika maeneo yenu. Ndugu zangu wananchi na ndugu viongozi, mradi huu ambao tumekuja kuona leo hii ni mradi ambao kwa kweli unaakisi mahitaji ya wananchi katika eneo hili, na nasubutu kusema unaakisi mahitaji kwa sababu Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan wakati amechaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, moja kati ya changamoto kubwa alizokuwa akizipata kwa wananchi ni swala zima la upatikanaji wa maji katika maeneo yetu. Ndiyo maana leo hii Mheshimiwa Rais akaona ipo haja ya kuunda Wizara ya Maji, na ndani ya wizara hiyo akaunda taasisi pendwa, taasisi ambayo inajulikana kwa jina la RUWASA, na ndiyo taasisi pekee nchini kwetu inayoenda kutatua changamoto za maji vijijini na kata zetu katika maeneo yote. Naomba tujipigieni makofi mengi sana. Kiukweli Mheshimiwa Rais kwenye hili amefanikiwa, na ndiyo maana Mheshimiwa Rais kupitia wenzetu hawa wa RUWASA amekuja na utaratibu wa programu ya visima 900 ambavyo ndani ya mkoa huu na ndani ya wilaya hii ni miongoni mwa wilaya ambazo zimenufaika na visima hivyo. Kiukweli ndugu zangu wananchi, tuendelee kumwombea Mungu, tuendelee kumwomba Mungu kwa kumwombea Daktari Samia, kwa sababu kwa kweli ile tunu ya matumaini ya wananchi leo hii imeweza kupatikana. Hakuna kijiji chochote leo hii unachoenda ukakosa huduma ya maji safi na salama. Na hapa tulipo ilikuwa kuna changamoto kubwa. Taarifa ambayo imesomwa na meneja wetu wa wilaya kwa kweli imezungumza changamoto hizo, na mimi binafsi na viongozi na wakimbiza Mwenge wa Uhuru wenzangu tumekagua dokumentari pale, tumeona wananchi wenye wao ndio walikuwa wakisema kwamba huko nyuma tulikuwa tukipata changamoto kubwa ya miundombinu ya maji, lakini leo hii tunamshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia kwa kutuletea miundombinu hii mizuri ya maji safi na salama. Na maji yanayopatikana hapa sio maji yale ambayo kwa baadhi ya maeneo imekuwa ni changamoto kubwa huko nyuma ilikuwa. Huko nyuma ilikuwa mara nyingi tunapata maji ya chumvi chumvi, lakini leo hii tunapata maji yaliyo salama, maji yaliyo na ubora, maji yaliyokidhi mahitaji ya wananchi. Naomba tuwapigie makofi mengi sana wenzetu wa RUWASA. RUWASA oye! Dr. Samia oye! Mungushi safi! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa kweli wananchi leo hii wamekuwa na matarajio makubwa na imani kubwa juu ya serikali yao. Imani yangu kwa umoja huu mlioonesha wananchi, kwa upendo huu mlioonesha wana Mungushi Naamini tutaenda kutimiza wajibu wetu hasa kwa wakati huu wa uchaguzi mkuu. Niwaombe sana, twendeni tukamchague Mheshimiwa Rais, twendeni tukalipe imani juu ya Daktari Samia. Ndio maana Mwenge wa Uhuru unaendelea kuonesha falsafa yake. Baba yetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wakati ameuwasha Mwenge huu wa Uhuru, alikuwa na maana nne zifuatazo. Kwanza, ukamurike ndani na nje ya mipaka yetu. Pili, ukaweke matumaini mahali ambapo hakuna matumaini. Tatu, ukaweke upendo mahali ambapo pana chuki. Na nne, ukaweke heshima mahali palipojaa na dharau. Kiukweli haya yote tunaendelea kujionea ndani ya wilaya hii, tunaendelea kujionea ndani ya halmashauri yetu ya Arusha DC, kwa sababu maendeleo mengi yameshafanyika. Leo hii ukienda kwenye vijiji na kata huko, unakutana na zahanati za kisasa, unakutana na mashule ya kisasa, unakutana na ukarabati wa ujenzi madarasa ya kisasa. Lakini pia unakutana na wananchi wengi leo hii wameshawezeshwa kupitia halmashauri yetu. Mkurugenzi pamoja na watumishi wake wao watakuwa ni mashuhuda kwenye hilo. Mheshimiwa Rais ametenga fedha za 10% za kuwasaidia kina mama, kuwasaidia vijana, kuwasaidia na watu wenye mahitaji maalum. Ndugu zangu, huu ndio upendo wa Mheshimiwa Rais Daktari Samia, na ndio maana leo hii anaendelea kukimbiza Mwenge wa Uhuru kwa kuwaonesha wananchi kwamba yale matumaini aliyotaraji Mwalimu Julius Kambarage Nyerere bado yanaendelea kupatikana ndani ya taifa letu. Amani inaendelea kuonekana na utulivu unaendelea kuonekana. Mwenge wa Uhuru oye!